اللي صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟
Ni kubwa. Ili suluhu ipatikane, panatakikana haki, usawa, uadilifu. Ni lazima vitu hivi vipatikane, na vile vile ni wajibu wetu sisi tuelimishane juu ya haya yanayoendelea. Katika kuelimishana, wamejitokeza watu mbalimbali wanaozungumza mambo mengine, ukiwasikiliza unashangaa wanazungumza nini, na wengine kwa cheo cha kwamba wao ni viongozi wa Kiislamu. Jamaa mnaotufuatilia, msimsikilize kila mtu anayekaa kwenye mimbar, msimsikilize kila mtu aliopewa mic. Wengine hawa ni watu ambao watakaoharibu mustakbali wa vijana wetu, muwe na tahadhari. Vile vile tunatakikana panapokuwa na maandamano ya amani ya kupigania amani tuhusike, na ni muhimu tutoe maoni yetu, na ni muhimu tushauri mwelekeo wa sawasawa, na vile vile tutoe misaada kwa watu waliopata madhara ya vita. Na mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu sana dua ili alete amani na watu wakae kwa utulivu, na yule mwenye haki Mwenyezi Mungu ampe haki yake, na dhalimu Mwenyezi Mungu hali kadhalika ampatie lile analostahiki dhalimu huyu. Je, kiyama kimekaribia? Baada ya kuiona hali hii ambayo inaendelea, bila shaka kiyama kimekaribia. Wayasalunaka anis saa, wanakuuliza juu ya kiyama. Ewe Mtume, wanakuuliza kiyama kitakuwa lini? Bila shaka anayejua kiyama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa alama ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza, kiyama kimekaribia, kwa sababu haiwezekani dunia nzima leo itayatazame haya yanayoendelea. Moja ni nchi yenye nguvu kubwa, na kingine ni kikundi ambacho hakina uwezo huo mkubwa, kimeamua kusimama kupigana kwa sababu ya kupigania haki yake. Leo hii dunia nzima inakaa kutazama nini mwisho upatikane. Hii ni moja katika alama ya kiyama, lakini kuna alama kubwa ambazo bado hazijatokea. Zikitokea hizo, basi kiyama ndo kimefika, kimepiga hodi. Moja katika alama hizo ni kuja kwa Imam Al-Mahdi, kudhihiri kwa Imam Al-Mahdi. Atakapodhihiri yeye na akadhihiri Nabii Isa mwana wa Mariamu, Mtume Isa, Nabii Isa atakapokuja na Imam Mahdi alayhi salam, hii ni katika alama kubwa sana. Patatoka wanajeshi watakaoongozwa na mtu anaitwa Sufiani. Huyu Sufiani ataleta madhara makubwa sana na wanajeshi wake kwa dhulma atakazozileta. Lakini patatokea na mtu ambaye atakayekuja kuunga mkono huu mwito wa Imam Mahdi alayhi salam,